Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy mjeshi hapa.
Yep.
Konde Boy bwana ameweza kuacha historia tena nyingine. Watu wanasema kwamba views wake wanapaa.
Ni hatari, sio kutembea.
Views wake wamepaa.
Sio kutembea tu, ni kupaa.
Kwamba wanasema one day huyu jamaa alikuwa na 300,000.
Yep.
Kama na 80,000 one day.
Yeah.
Na hiyo ilikuwa ni asubuhi asubuhi.
Okay.
Wanasema mchana mchana hapo ikapaa.
Yani, Sio jioni, yani ile mida jioni jioni.
Ikafika laki.
Ilikuwa imegana kwenye 300,000. Nikasema da, Harmonize mwamba sasa ngoma yake itembei kabisa. Ghafla ikabadilika kaenda kwenye 800,000 kama vile na 30 na kitu.
Okay.
Umeona 800,000 hivi, unaona. Sasa tusema wakasema kwamba mlikuwa mmewafanyia figisu, watu wakasema kwamba mlikuwa mmemfanyia Harmonize figisu, ngoma imepanda imefikisha mpaka 800,000.
Watu walisema?
Yeah, wakasema kwamba kama asingekuwa kumfanyia figisu basi sasa tungekuwa kwenye milioni.
Sawa kabisa.
Yaani ni tofauti kama vile tu ya tunaongelea madakika kama sio dakika 20 30 hivi, nusu saa manake mabadiliko. Ikabadilika kwa 800,000. Nahisi labda ni zile kama alizokuwa anaongea Alikiba jam kushuka nini, alafu kule kumbe yeye kule kwa ndani anakuwa anaona kwamba views wamo wote, lakini huku nje anakuwa anaona hata 200,000, kumbe kwa Harmonize kule anaona hata milioni 2. Kwa hiyo ikaja kulipuka, mnaanza kusema kati Kenya zikafanyeje? Hamna, ma system tu haya, si unajua? Waga inatokea na jam. Yenyewe mnakuwa waangaliaji mnakuwa wengi sana mpaka tuna wanabanana ku upload kule muonekane mpo wote. Umeona? Kwa hiyo wametuvuruga. Imeenda kwa spidi sana mpaka watu wamechanganyikiwa.
Na sasa hivi tunavyozungumza, sisi sasa hivi Muda huu tunaongea.
muda huu tunaongea. Wasijasema mbona mmetudaa?
Muda huu tunaongea ina milioni 1.3.
Ni hatari. Inapaa, yani unajua ni dakika 10 ka ile nkwe laki, nkwe laki.
Sasa anasema huyu Team WCB.
Okay, kavurugwa.
Team WCB wamevurugwa.
Wamechanganyikiwa kabisa.
Wakasema nyie tayari Harmonize kafika 1.3 milioni huko YouTube. Yani kwa dakika 10 tu wanaongezeka watu 200,000 Kila dakika 10.
kila dakika. Nkwe mbili, nkwe mbili.
Anasema huyo akaja akasema kwamba kweli watu wanajifirisi kwa kununua views. Mimi sasa hivi tu nimetoka YouTube ilikuwa na 850,000. Nimeingia ina milioni 1.1. Du, kweli Zuchu anatesa watu aisee. Yote hayo Zuchu ndo kayasababisha. Kwa sababu kwamba anamuogopa Zuchu ndio maana ana boost views, alafu ifike mahali wagande kabisa kama ilivyo kwa ngoma yake ile mpya Attitude.
Ile na nyeli tembea ilikuwa sina laki ngapi, tukaamka asubuhi na milioni 3 point ikawa natembea kwa spidi hatari one day. Sema hey, Harmonize Ina kama milioni 12 sasa hivi.
hivi sasa milioni ngapi?
Alafu na miezi kama mitatu hivi, miwili mitatu. Miwili.
Imetulia sana.
Imeganda sasa hivi, imeshaganda. Kwa spidi ambayo
Attitude ina milioni attitude hapa, wacha tuangalie hapa.
Ina
Attitude ina milioni ngapi? Hebu ngoja tuangalie hapa. Attitude hadi milioni 12 miezi miwili.
Miezi miwili, unaona.
Kwa speed iliyoanza nayo.
Sasa ilikuwa inatakiwa kwa sababu kama one day ilikuwa na milioni 3, asi miezi miwili maana yake siku 60.
Huyu hapa anasema kwamba tulia, dawa iwaingie nyie. Simlijifanya mmemgandisha. Ngasa kwamba walimgandisha, acha dawa iwaingie. Kwa sababu kwamba kwa nini wagandishe? Yake sio ya Alikiba au vipi jamani? Kwa sababu kwamba si Alikiba naye karuka kutoka milioni 1.2 mpaka milioni 1.9. Ameruka naye.
Alikiba naye kavuruga watu.
Sasa kwamba ya Alikiba mbona imerudi nyuma baada ya dakika kadhaa. Anasema kwa views 1 million na kitu, mbona hamjalalamika? Umejasa kwamba hata ya Alikiba zilishuka, ilikuwa imefika 1.2 milioni ghafla tu ikafika kwa kwamba ikafika 925,000, imeruka sasa hivi ina milioni 1.9. Kwa
Mpaka ikamfikia Diamond alikuwa kule juu, alikuwa na 1.9, lakini sasa Diamond imeshafika milioni 2. Unaona na Alikiba sasa imeshafika milioni 2. Kwa muda ambao nimeangalia mimi ilikuwa ni Alikiba walikuwa wameshalingana na Diamond.
Huyu anasema kwamba imefika saa ngapi jamani huko? Huyu mwingine anasema kwamba tena utulie wewe, kwa sababu kwamba wana kuzingua wewe mziki, kwamba wanakuzingua wewe mziki hamna. Anasema kuna Emonde anateseka kufikisha views bilioni, sio tani aisee huo.
Okay, wanasema eti hata Diamond pia anateseka kufikisha 1 bilioni views.
Nani? Nani anakufikisha?
Diamond.
Diamond.
Yani Diamond anateseka.
Okay.
Na target yake ni kufikisha 1 billion views.
Okay.
Umengasa kwamba da jamaa kaweka rekodi. Mimi nimetoka kuangalia ilikuwa na 1 million. Sasa hizi hata dakika haijaisha, wameongezeka watazamaji 100,000. Anasema kwamba anasema wakati nilivyotoka nyimbo ndani ya lisaa kwamba wakati ilivyotoka nyimbo ndani ya lisaa haikufikisha watazamaji hata 100,000. Anasema kudada dek bongo nyoso kweli kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba rekodi gani tena jamani? Kwa sababu kwamba rekodi ya uongo ya viewers 700,000 kwa lisali moja. Anasema kwamba hapo nyingine naona sasa hivi inaingiza laki laki views ndani ya dakika. Da, anasema mimi nimetoka nimerudi imepata views 500,000. Sasa kwamba ni hatari sana jamani. Kwa sababu kwamba alafu comment na likes wala haziongezeki, ziko vile vile.
Kwa moto sana watu.
Sasa kwamba mbona sasa hivi 1 milioni kwa siku ni jambo la kawaida mno. Anasema kwamba mwingia sasa kwamba jamani, asubuhi nimetoka online ilikuwa na 213,000. Jioni nimerudi ilikuwa na 821,000. Sasa hivi na 1 milioni point 1. Kwa kweli hii ni noma, nimenyosha mikono. Huyu mwingine anasema kwamba muda huu nenda kaangalie ni 1.3 milioni.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Hatari sana.
Umekasa kwamba alafu utasikia Wasafi wana boost, hatuna msanii hapo jamani, ni longolongo tu. Kwa sababu kwamba da maroboti, kwa sababu kwamba du hatari watu wa kubusti. Kwa sababu kwamba mbona hata like na comment hazijaongezeka jamani, hapa tumepigwa. Huyu mwingine anasema kwamba tusubiri kwa masaa 4 mbeleni atampita mpaka Diamond atakuwa na 2 milioni, yeye atakuwa na 3 milioni.
Kwa spidi hiyo Alikiba na nani lazima wakae. Alikiba na Mondi lazima anawakalisha. Kwa sababu kama ni kwa lisali moja inaongezeka, sio hata lisali moja, ndani ya dakika kadhaa laki moja, laki moja. Kwa maana tutegemee baada ya muda fulani wakina Alikiba na Diamond wamekalishwa. Na hapo watu ndio watachanganyikiwa vichwa sasa, mtachanganyikiwa ndio utimu mtaanzia hapo hapo au fi utimu.
Huyu mwingine anasema kwamba acha ongeze tu sasa, CEO kama huyo awe na views wachache kwamba sasa ataonekana jau. Anasema kwamba kurahisisha hata Zuchu hamkuti, Zuchu yupo juu sana. Kwa kwamba kwa uhalisia hata Zuchu hamkuti, Zuchu yupo juu sana.
Kwamba CEO mzima afu aona views wachache afu wasanii wake watasema sasa kama bosi mambo hayaendi. Inabidi bosi kidogo achangamkie aseme sasa hapa itakuwa niwaaminishe muziki unatembea.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.